Yaani washabiki wa Yanga leo wajue kwamba wanakufa. Si tunajiamini kwa sababu ubingwa wa kwetu tangia mwaka jana mwaka juzi tunachukua ubingwa tu kwa tunajiamini.
Nakufa 3-0. Kwa nini tatu? Kwa sababu sisi tuko vizuri sana, tofauti na wao. Wao wanamtegemea mtu mmoja, Morrison peke yake, lakini sisi tuna watu wa ajabu sana.
Leo ngoma tatu, pointi tatu, magoli matatu. Wache wajipange, sisi tuko vizuri pia. Hiyo ndio Simba. Tumewahi sana kwa sababu tunataka tuwahi nafasi na tuendelee kushangilia ushindi.
Atafanya kazi yake Mapinduzi mwenyewe atafanya kazi yake kama kawaida. Bado Molinga naye bado atafanya kazi yake kama kawaida. Wote hao sio kosa la tupia tu. Lazima Majalo lazima.
Na mkifungwa atafanyaje sasa?
Eh? Matokeo ya mpira ukifungwa sawa. Asikubali kushinda sio mshindani. Kwa hiyo ukifungwa basi.
Wanasemaga mmezoea kushona sare, ni kweli?
Sio kwa leo.
Leo hamna sare.
Sasa leo hamna sare. Wewe mwenyewe utaona matokeo utaniambia. Licha ya kukaa. Wewe mwenyewe matokeo utapata, lazima ukalie.
Basi Doto.
Yanga anafungwa ngapi leo?
Mwambie tatu.
Tatu.
Mwambie tatu.
Tatu.
Wewe unampenda mchezaji gani Simba?
Mwambie Kagere.
Kagere.
Kagere anafunga leo?
Mwambie yeye.
Yanga tushazoea bana, mpira wao wa mdomoni tu, uwanjani hamna kitu.
Sisi hatutaki uvunje viti. Sisi ndio tunaijua kawaida yako. Biashara ya kuvunja viti uache. Biashara yako ya kuvunja viti hatutaki. Haya, tupo hapa. Hatuwezi kwenda sare leo, tunaongoza goli moja leo. Katika yale mawili tunaongoza moja.
Anakufa badala ya mbili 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 zile tunaongeza moja, watafungwa tatu. Tunawaongeza moja. Mimi ni Hassan Nkupita Walindi Ruangwa, wilaya ya Ruangwa, Mwera kamili, watafungwa tatu hawa.
Wanajaza uwanja lakini matokeo watakayoyapata watajuta kufika uwanjani.
Yaani sisi tupo vizuri kushinda Simba. Sababu Simba ni mnyama jielewi, si binadamu tuna akili timamu ya kumuinda Simba. Sare hamna, hiyo ndoto ya mtoto hiyo.
Yanga anakufa 3-0. Na kuna kitu kimoja wanasema ngariba ogopi mkojo. Hii ndio leo inatokea.
E bana, Yanga anakufa nyingi zisizokuwa na idadi. Na atakayewa Yanga ni yule yule Deokanda, mtu mbaya. Yaani wao wanakuja kujua wenyewe, sisi ndo habari ya mjini. Wao kwanza wanaiga kwetu, kila kitu wanaiga kwetu. Sisi ni mfano wa wote. Sisi ni mfano wa wote. Hii ndo Simba. Yaani kwa kifupi Yanga wanaiga kila kitu kutoka kwa Simba. Hii ndo timu ya kwanza kuvaa jezi, ndo timu ya kwanza kuvaa viatu, na ndo timu ya kwanza kuvaa suti, ndo timu ya kwanza kupanda ndege.
Hayo maneno ya kujidanganya. Kwa Tanzania Yanga ni babu yao. Timu ya kwanza kumsajili mzungu Tanzania ni Yanga. Kocha wa kwanza ni mzungu. Timu ya kwanza kuwa na klabu ni Yanga Sports Club. Simba wamepewa uwanja kujengwa jengo na kiongozi wa Yanga marehemu Abedi Karume. Sawa mzee? Simba wanajidanganya, ni mtoto wa ndoazimu.